Jama, urembo wa Zari imekuwa ni gumzo na ni stori mpya kabisa tangu jana. Nadhani watu wamekuwa wanazungumza vitu vingi, lakini wanasema pia kunako mazuri jifunze, chukua pointi na uende zako. Sasa leo maybe nitashia machache haya ambayo Zari mwenyewe pia amewahi kusema ndio siri ya kumfanya yeye azidi kuonekana binti zaidi. Huyu jamaa ameandika hapo pia, anasema sidhani kama Diamond Platnumz kwenye historia yake yeye amewahi kudate na mwanamke mrembo zaidi ya Zari. Yaani hakuna eti mwanamke mrembo ambaye Diamond Platnumz amewahi kudate naye akamzidi Zari the Boss Lady. Jamaa hapa yako mengi kweli kweli ambayo tutayazungumza, lakini kubwa zaidi pia huenda ni siri ndogo ambazo utazipata hapa juu ya urembo wa Zari the Boss Lady na namna ambavyo amezidi kuonekana mdogo siku zinavyozidi kwenda. Kuna siku moja I think nakumbuka pia mimi nishai kupita na ujumbe mmoja hapa. Kuna jamaa alikuwa ameandika na ameeleza kwa undani sana. Akasema ni kweli binti wengi sana, wanawake wengi wanamchukia Zari, wengine wakisema anapenda sana makeup, anapenda sana okay sawa kutumia vitu kama filter na nini. Lakini jamaa aliandika pia kwamba ukimtazama Zari the Boss Lady kwa urembo alionao unaweza kukuta ukimweka na mtoto wa Kitanzania, mwanamke tu ambaye hajazaa, anaonekana age go kuliko hata Zari the Boss Lady. Sasa kuna namna ambayo ilitokea pia Zari akaeleza nadhani namna ambavyo amekuwa yeye anajiweka na kufikia hapo alipo. Lakini pia ukimtazama Zari the Boss Lady kwa miaka alionayo sasa hivi ambayo nakutajia hapo mbele very soon, unadhani ni siri ipi anayomfanya Zari pia aendelee kubaki hivyo licha ya hizi ambazo mimi nitakutajia wewe? Wewe pia kwako unajifunza lipi hapo ulipo mpaka sasa hivi ukimtazama Zari the Boss Lady? Mama ambaye ana watoto watano, ila ukimtazama unaweza ukajichanganya bro. Zari ana mtoto bana, ukimtazama mwanae wa kwanza huyo anaitwa Pinto, alafu kamweka na mumewe kwa miili, lakini wanafanania sana tu. Kwa hivyo sio mtoto mdogo Zari the Boss Lady, ni mama wa kuigwa. Though kibongo bongo pia si yeah, tuko na kina mama hapa ambao bado, ila kwa Zari bana hatari, kwa sababu kibongo bongo kwa mwanamama ambaye ana mtoto mkubwa kama Zari the Boss Lady na bado ni mrembo kiasi hiko. No. Nimeona pia Aunty Ezekiel bana yuko na watoto wawili sasa hivi, lakini umri unaenda pia, ngozi inaenda na idadi ya watoto. Jama Zari sidhani hata kuna matukio huwa anahudhuria ambayo wamekuwa wakiyafanya watu kama, unajua kwa mfano ukiangalia Kenya wako na kina dada kama kina Vera Sidika, si ndio? Bana Vera yuko na mtoto mmoja. So Vera na Zari the Boss Lady wanaweza kusimama kwenye one stage, unajua na mtu akaona kama Zari bado hajazaa mtoto ama yuko sawa na Vera tu, wote wanaonekana wako vere kweli kweli. So ni namna tu ambavyo Zari ameamua kujiweka kwenye maisha yake, na mimi nikujuze tu kwamba lolote linawezekana chini ya jua. Jama, kwa umri wa Zari the Boss Lady bado miaka yake bana hajaachwa mbali sana na umri wa Mama Dangote. Sijui kama unanielewa. Yaani sio mbali sana na age ya Mama Dangote. Zari the Boss Lady hapa pale alipo ni miaka kama ni miaka 6 tu imebaki Zari the Boss Lady atimize miaka 50. Sijui kama unanielewa kweli eh? Lakini kumbuka pia Diamond Platnumz sasa hivi ana miaka 33 na I think pia hii hapo itakuwa ni mwaka huu hapa, si ndio eh? Kwa hivyo 33 up to miaka 44, sijui kama unanielewa eh? Ila ukimtazama ndio hivyo tena, unaweza kumweka na watoto wa miaka 2000 hapa alafu akakarishwa. Anaitwa Zari the Boss Lady. Da, nimependa kile kitu ambacho umeniandikia bandugu. Let me say, kuna jamaa ameandika vitu vizuri sana juu ya urembo wa Zari the Boss Lady na namna ambavyo pia mpunguzege wivu mwe. Hey, Way Fashion umesema beauty lies in eye of the beholder. Ai, noma sana bwana. Unasema manake kuna wanaoniona mrembo kando na hayo ya kwangu kwamba mimi bila makeup wala filter she still looks younger and beautiful for her age given the number of children she's okay. Ukweli ni anazeeka tu, si lagaiane. So umekuja pia kutoa sababu zako za msingi kwamba Zari anazeeka, ila kinachombeba kunako mitandao ya kijamii ni filters kibao anazotumia, lakini pia na makeup anazopigwa ni mingi kweli kweli. Ikumbukwe tu pia kwamba ziko baadhi ya picha bana zilizowahi kutrend za Zari the Boss Lady alizopigwa kwa bahati mbaya bila yeye kutegemea. Jamaa, zile picha oi.
Baadaye tuliambiwa ilikuwa ni edit fulani hivi. Kwa wale tuliwahi kumuona Zari the Boss Lady tunaweza live, tuelezee kidogo hapa bandugu, si ndio? Eti si mimi siwezi kuzungumza, siko na side, lakini wewe unaweza kuniambia ni ya kweli ya giti gani umesema umeelewa nilicho comment au una da wewe jamaa ulikuwa umeandika kitu poa, sema matusi ndio tatizo, si ndio? Kosha umesema Mama Pinto unazidi kuwa binti, huo ndio umuhimu wa good skin care routine. Very nice hair cards Mama Dhedi, beautiful Zarina, beautiful looks my sister, unavutia kina manoma. Naomba nipe siri ya urembo wako. Hiyo nimesema nitakupa mimi hapa. Kwa Zari ashai kuzungumza ila mnapuuzia. Sasa nitakupa mimi hapa. Alafu simple tu. Hata sijui kwa nini yani. Huyu jamaa amemjibu pia huyu anadai ni makeup, anasema huyu mtu hazeeki kabisa, yani kila uchwao anazidi kukua kuwa mrembo. So Bianca wewe umejibu yule alosema ni filter. Unasema mbona wewe nimecheki picha zako huko na makeup na mafilter kibao juu bado, lakini unaonekana mzee na mbaya. Acha wivu, Zari bado ni mrembo kweli kweli. Roho inakuuma, mpe Zari compliments zake, usicomment kwa chuki na wivu. Inakuwa kama kakuibia bwana vile. Princess unasema T umeingia kwenye mfumo. Okay, Zari unavutia kweli kweli wewe. Sema huyu jamaa alosema eti Diamond Platnumz katika wanawake ambaye kudate nao Zari ni mrembo kuliko wote. Alo, da, wewe jamaa. Wewe unafuatilia kweli mahusiano ya Diamond Platnumz mpaka leo? Au ndio kusifia wenzako tu mahusiano yao na urembo wao, wa kwako a? Bana, ukitaka kwako ila wenzako nataka uende nao sawa. Sema fresh ndugu zanguni kwa kuitazama Marjo kwa hiki ambacho pia kinaendelea. Unaweza kuniambia sasa hivi pia kwa saidi yako ukimtazama Zari the Boss Lady, unadhani ni ya kweli watu wanasema ni makeup zinambeba na mafilters au ni mrembo kweli kweli? Sasa Zari the Boss Lady pia amewahi kueleza kwamba siri ya yeye kuwa hapo alipo na urembo huo ni kwa sababu hizi hapa. Moja, ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi, yani mtizi. Nyinyi kuna time Ray, Vincent Kigosi Ray alisema siri ya yeye kuwa mweupe ni kunywa maji mengi, watu mkasema we Ray, we Vincent. Lakini mtu anatoa code na inabidi uzitumie, apply pia. Zari alitoa hiyo siri, ni mazoezi ambayo amekuwa anayafanya mara nyingi kuweka mwili wake sawa. Si unamtazama Kajala Masanja, mama wa mazoezi, bodi yake ilivyokaa, si ndio? So Zari pia amekuwa hivyo hivyo, ni mtu wa mazoezi, anajijali sana, lakini pia ni mtu ambaye analala kwa time, on time and ana relax sana. Bana. Sasa nikupe tu siri moja. Moja kati ya siri kubwa ya kuweka ngozi yako kuwa poa, uwe mtu pia wa kupenda kunywa maji mengi. Hii pia Zari amewahi kuieleza. That's why nikamtaja mwanangu Vincent Kigosi. Ai, mbele ito Samba. See you next time. Yani SAMBA.